Haleluya, mtu wa Mungu, kama unavyoona hapa kazi inayoendelea hapa ni shambani na huu ni msitu unashushwa. Unaweza ukaona kule nyuma tayari na msitu unaendelea kushushwa hapa katika mazingira fulani, mahali tu fulani unaendelea kushushwa msitu, pori linaendelea kushushwa hapa, na nimeona niseme nawe ya kwamba hakuna mtu ambaye ni kero kwenye jamii kama mtu ambaye anachagua kazi. Kero kwenye jamii kama mtu ambaye anachagua kazi, hataki kazi. Kuna kazi za kisomi kisomi, yeye ndo anazipenda ye. Kuna kazi ambazo anaamini hizo ndo yeye aliumbiwa kazi fulani. Yeye aliumbiwa awe mwalimu, aliumbiwa awe secretary, aliumbiwa awe daktari, awe nesi. Yeye haamini anaweza akapiga kazi yoyote na akastawi, haamini. Mtu wa aina hiyo ndio mtu kero zaidi kwenye jamii. Yaani nikwambie, ujue au usijijue, kama wewe ni mtu ambaye unachagua kazi, sasa mimi ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto gani? Ndoto gani? Ndoto yangu, ndoto gani? Hiyo ndoto gani? Nasema ndoto yangu, uliota wapi? Alikuotesha nani? Babu yako au mganga wa kienyeji? Alikuotesha nani hiyo? Kwa sababu ndoto tulionayo ndo ile aliyoisema Paulo ya kwamba kwa njia yoyote niifikie kiama ya wafu, kwa njia yoyote ndo ndoto, kuifikia kiama ya wafu, kwa njia yoyote niifikie kiama ya wafu, ndio ndoto. We ndoto gani? Nasema mimi ndoto yangu nilifikiria nitakuwa ndoto yangu. Ndoto gani alikuotesha nani? Uliota wapi? Uliota wapi maluelue kama hayo? Ndoto, mpendwa, ndoto ndio hii ambayo mimi kwa njia yoyote natafuta niwe moja kati ya kiumbe gumzo duniani. Kwa njia yoyote natafuta, yani hapa tunaweka vyeti pembeni, tunaweka ujuzi pembeni, tunaweka of course pembeni. Yani hakuna kiumbe ambaye ni kero ati kwa sababu yeye amesoma anaanza pia of course, of course, of course, kama kazi kama hiyo naweza nikafanya of course, of course, inalipa of course, of course nini? Piga kazi, piga kazi, yani piga kazi. Watu wanaheshimiwa kwa kazi wanazofanya. Watu waheshimiwi kwa mbwembwe, kwa of course, kwa ndoto yangu ilikuwa nifanye kazi, nilitegemea nitakuwa mtu fulani. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikudanganya? Kwa sababu ndoto yenyewe ni kwa njia yoyote tufikie namna ambayo Kristo alitaka tuwe nayo. Hiyo ndio ndoto yenyewe kamili na ya ukweli. Hakuna mtu ambaye ni kero kwenye jamii kama mtu ambaye anachagua kazi. Hakuna. Nakwambia we ni kero kama unachagua kazi, ni kero. Na kama unaangalia hii clip useme mimi nataka nije kuwa kikosi kazi. Kikosi kazi hatulei watu wanaochagua kazi. Tunalea watu wanaopiga kazi yoyote inayotokea mbele yao. Tuna falsafa inasema usichague kazi kama hauna kazi. Piga kazi yoyote. Piga kazi yoyote, usichague kazi kama una kazi. Zaidi ya hayo, tunataka mtu anayefanya mambo mengi, anayeweza mambo mengi, anayeweza kasurvive popote. Popote wanapoishi watu na anaweza kaishi. Maana yake aweze kufanya kazi za aina mbalimbali. Popote atakapofika, akikuta watu mafundi yeye awe fundi, akikuta wakulima awe analima, akikuta watu, yani namna ambayo atakuta watu wanaendesha maisha pale, wanakula, wanavaa, wanastawi, yeye astawi hata zaidi yao, kwa sababu maombi na ibada vina uwezo wa kumfanya mtu anawiri na astawi popote zaidi ya mtu mwingine wa kawaida. Nataka niwe kikosi kazi. Unachagua kazi ya kufanya. Ati mi kulima siwezi. Kulima uwezi eti unataka kuja kwa kikosi kazi. Utaweza, tunakwambia. Vinginevyo kama wewe usije, nakwambia usije. Mimi kama mimi hapa niko Dar es Salaam ndo nakwambia usije. Yani kama unajiona kabisa wewe ni mtoto wa mama na umezoea kudekadeka, ndugu, huku ni kwa makomando. Hata ukija tunakutoa uraia, tunakutoa uraia kwa njia ngumu. Njia ngumu kama hizo tunakutoa uraia. Hapa niko peke yangu na shamba kubwa tu kwa ambalo nalikabili hii toka asubuhi hapa, na kifaa changu kikapata shida kidogo, nikaenda kukirekebisha mwenyewe kwa sababu ya kidogo nina ufundi wa vitu kama hivi. Lakini katika yote hayo unachokuja kuona ni kwamba bado hili lote nalishusha mwenyewe. Lakini kija kama wewe mtoto wa mama na kidogo nasema mi kazi fulani siwezi, Wewe ndo unahitajika kazi kama hizi tukukabidhi kwanza, tutoe uraia humu, tukuingizie ukamanda, tutoe uraia. Lakini mimi nikwambie ya kwamba kwa njia yote tuifikie kiama ya wafu. Wakati mwingine nitakuja kukuletea mahali hapa pakiwa tayari pameshapandwa mazao na ukapaona muonekano wake. Huenda ndipo ambapo utaona umaana wanachokwambia kwamba usiwe kero kwenye jamii kwa sababu ya kukataa kazi, kwa sababu ya elimu yako ulivyosoma soma. Mimi hapa ni form 6, nina wani nzuri tu ya 4 form 6. Nadhani kama kuna mtu ni msomi akisikia mimi na wani ya 4 PCB anaweza katamani na ingekuwa ya kwake. Ya na wani ya 4, na A ya biology, na A ya chemistry, na B ya physics. Mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye advanced biology mwaka 2018. Nenda katafute kwenye data zozote utanikuta ndio mimi hapa Helbert Mlelwa. Na hata ukija cheti ninacho. Nina miaka 2 ya udaktari. I know anatomy, najua all blood vessels of the body. I know the median cubital vein ambayo tunatoa au tunaingiza, either tunatoa blood au tunaweza tukawa tunaingiza drip. I know the blood vessels of the head and neck. I know anatomy of the whole body. I know physiology. I know microbiology. I know a lot of things, parasitology. Second year pale Muhimbili. I know a lot of things, lakini bado nakuta naweza nikafanya vitu ambavyo vinaonekana ni kama vya chini. Why? It's because mimi siangalii the way I have been educated. I find the best way to drive life. Natafuta njia rahisi mambo yaende. Njia rahisi mambo yaende. Unapokuta mahali wenzako wanachutama, unachutama, hakuna cha kusema mimi ni msomi. Chutama mambo yaende. Tafuta njia mambo yaende, weka usomi pembeni. Jitu linalochagua kazi. Hapana, hapana. Mimi ndoto yangu ilikuwa, kuna watu wengine ambao mnaishi maisha ambayo mi ndoto yangu ilikuwa niwe mwalimu. Alikuotesha nani hiyo ndoto? Hiyo ndoto alikuotesha nani? Kwa sababu mimi sijajua hiyo ndoto alikuotesha nani. Ndoto aliyokuotea Mungu ni wewe ufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Yesu mwenyewe alifanya kazi dhaifu sana kuwa seremala. Akina Paulo alifanya kazi za kushona mahema katika Matendo 28 pale. Yesu alikuwa seremala kama ilivyoandikwa katika Marko 6 pale. Sasa ndugu, wewe ndoto ya kuwa mwalimu alikuotea nani? Alikuotea nani? Babu yako au? Haya, nikuache, piga kazi yoyote. Kama siku moja unatamani uje kuwa kikosi kazi, ni watu ambao hatuchagui kazi, tunapiga kazi yoyote kwa bidii, kwa nguvu, kwa moyo, bila masikitiko, kwa moyo wote. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mimi ni mtoto wa simba na nakutengeneza, nataka na wewe uwe simba. Amen.